Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa yaliyonikuta katika kazi ya kutengeneza majeneza. Mwandishi wa simulizi hii ni Juma Hiza. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kitu cha kwanza nilipofika ofisini kwangu, kabla sijafungua banda na kuanza kufanya kazi, nilikwenda kumsalimia mama jirani, kwani isingekuwa heshima anikute niko kazini tayari, wakati na yeye alinipa ushauri wa kwenda nyumbani kulingana na matatizo yangu. Basi aliponiona alinichangamkia, kwa maana ya kwamba alikuwa amenikosa kwa siku mbili ambazo sikuwepo kazini kwangu. Aliachia tabasamu akanisalimia. Hawajambo wazee, lakini hawajambo mama, wanakusalimia sana. Asante sana kijana wangu. Mambo yote yalikwenda salama lakini? Aliniuliza tena mama jirani yangu. Yote yalikwenda salama mama. Mara yule mama aliangalia kule upande wa kibanda changu kama ameona kitu. Na mimi nikageuka kuangalia. Fundi sijui yuko karibu? Mtu mmoja aliuliza akiwa amesimama na wengine wengi wakiwemo wanawake. Nilikwenda haraka sana huku nikimuaga yule mama kwamba tutaonana baadaye kidogo. Sawa baba, tutaongea, aliniambia mama, na yeye akiingia ndani kwake. Wale watu walikuwa ni wafiwa na walikuwa wanahitaji kutengenezewa jeneza la mwanamke mtu mzima. Walisema maiti wao alikuwa chumba cha maiti Muhimbili, lakini walikuwa wanakwenda kuzika Iringa. Niliwahakikishia kuwa jeneza lao wanaweza kulipata saa 9:30 alasiri. Msikilizaji, kwa upande fulani nakiri kuwa kweli hayo mambo yalikuwa yamejaa maajabu, kwani spidi niliyokuwa naipata kwenye kutengeneza jeneza si ya kawaida. Na hapa kuwa kwa wakati ule ningeweza kutengeneza jeneza moja hata kwa saa 3 kama ningeamua. Naamini leo hii kuwa nilikuwa na nguvu ya ziada, lakini mwenyewe nilikuwa sijui tu. Basi walipotoka tu nilianza kazi. Kama nilivyokwisha kusema, mbao zilikuwepo tayari tena zikiwa zimechongwa na kurandwa. Kazi kubwa kwangu ilikuwa ni kuzipasua tu. Saa 9 na dakika kama 17 hivi nilimaliza kazi ya jeneza. Nikaliweka pale pale nje nikiwasubiria wenyewe kuja kulichukua. Nikaanza kuungaunga mbao nyingine kwa ajili ya kitanda cha yule kijana, kwani siku za kuja kuchukua zilifika. Saa 9 na dakika 35 alikuja mmoja kati ya wale watu wenye jeneza lao. Alinisalimia kisha akasema kuwa hakuja kufuata jeneza lao, ila kutengua kuwa hawatalichukua siku hiyo. Naomba utuhifadhie tu ndani fundi, kwani kumetokea mabadiliko kidogo. Sasa ndugu wote wataagia pale pale mochwari kesho saa 4 asubuhi. Hivyo tutakuja kulichukua asubuhi, aliniambia mtu huyo. Nakumbuka yule mtu alinitamkia hivyo. Nikamkubalia huku nikimuomba msaada mwenyewe kuliingiza ndani kwa kusaidiana kulibeba. Tulipofikisha ndani tu, akatokea mwenzake mmoja akiwa ameshika mfuko wa rambo mkubwa. Akasema amekuja na maua, kwani alikununulia hakuona sehemu ya kwenda kuyahifadhi hadi kesho, baada ya mabadiliko ya siku ya kuchukua jeneza kujitokeza. Kwa hiyo ndugu, tuwekee kwako hadi kesho asubuhi tutakapokuja kuchukua jeneza letu, alisema huyo mtu. Nilimkubalia, nikauchukua ule mfuko wa rambo na kuweka juu ya jeneza. Kisha wakaaga wakinitakia kazi njema hadi hapo kesho atakapokuja kulichukua jeneza lao. Niliendelea na kazi nje hadi kwenye saa 11:30 hivi. Moyoni nikijiambia niwahi kurudi nyumbani kwa sababu ya mdogo wangu hakuwa mwenyeji sana. Isitoshe angejisikia unyonge kubaki peke yake mpaka giza linaingia. Basi nilichukua zana zote kama vile randa, Misumeno na vikorokoro vyote nikavitumbukiza ndani ya boksi langu la kazi. Kisha nikalibeba mpaka mlangoni ili kuliingiza ndani. Lakini sikuliingiza moja kwa moja. Nikarudi tena kubeba mbao za kile kitanda. Nilizingiza ndani kwa kadri nilivyoweza kuzibeba. Kule ndani nilizisimamisha kwenye ukuta kisha nikatoka kulichukua lile boksi. Nilibeba mpaka ndani na kuliweka pembeni au tuseme jirani kabisa na tulipoliweka lile jeneza. Basi bwana, ile namaliza kulibwaka chini tu. Nikahisi kama kuna mtu anahema kwenye lile jeneza. Niligeuka kuangalia. Mara ghafla nikarukia mbali. Kwa kweli msikilizaji, ni mapenzi ya Mungu tu mpaka leo hii niko hai. Kwani nilichokiona kama si Mungu ningeanguka na kukata roho pale pale. Ndani ya jeneza hilo aliyekuwa kihema ni baba yangu mzazi. Alikuwa amelala kama inavyolala maiti, akitumbua macho juu lakini anahema, mara katoweka ghafla. Msikilizaji, nilikuwa bado nimesimama pale pembeni, nikiendelea kushikwa na mshangao kuhusu tukio lile. Lakini nikiendelea kutumbulia macho lile tukio, nikasikia sauti kisema, kila kinachokutokea na kukiona unatakiwa usimwambie mtu. Inaweza kukusaidia kuokoa maisha yako. Hiyo sauti msikilizaji, sikujua ilikotokea. Kwani hata nilipozungusha macho kila kona mle ndani, sikumuona mtu yeyote yule. Halafu sauti ile ile na maneno yale yale yakajirudia ndani ya kichwa changu. Kila kinachokutokea na kukiona unatakiwa usimwambie mtu. Inaweza kukusaidia kuokoa maisha yako. Maneno hayo niliamini kuwa ni mwendelezo wa maajabu. Lakini kwa nini awe baba yangu? Ina maana huku alikotanga atakuwa amekufa au? Nilijiuliza huku nikihema kwa nguvu zote na uoga juu. Ghafla tena nikasikia ti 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 ti, nikaruka upande mwingine. Msikilizaji, najaribu kusimulia kwa namna gani nilivyokuwa kwenye matatizo makubwa. Nilipoangalia pale nilipokuwa nimekaa, mchanga wenye rangi kama mkaa ulimwagika na kutengeneza kimlima kidogo. Nikiwa na shangaa hilo nalo, pale pale niliposimama nilidondokewa na maji ya baridi kama vile yalitoka kwenye friji. Nikakimbia na kusimama sehemu nyingine. Nilitaka kupiga kelele lakini nikakumbuka ile kauli. Mara sijasimama sawa, nikasikia mlio wa kama ndege wanaokula mpunga wakiwa kwa wingi mle ndani. Hapo tena nikaogopa zaidi nikijua ndiyo mwisho wa maisha yangu ya duniani. Kwa haraka sana nikajiwa na mawazo kwamba kumbe kuna yanayonitokea lakini bila mimi mwenyewe kujua. Ndiyo maana ile sauti iliniambia kila kinachokutokea na kukiona. Maana yake ni kwamba kumbe kuna mengine yalikuwa yakinitokea lakini nilikuwa sioni. Ghafla ulipita ukimya kiasi kwamba hata kelele za nje nilikuwa sizisikii kabisa. Kukawa kimya, mle ndani hakukuwa na kelele hata za mijusi. Nikaanza kutembea mpaka kwenye ule mchanga. Niliinama kuangalia lakini sikuushika. Nikageuka kuangalia pale yalipochuruzika maji yalikuwa yametapakaa chini kwa sehemu. Nilipoangalia jeneza lilikuwa liko kama tulivyolibeba kuliingiza na yule mtu aliyekuja kuahirisha siku ya kulichukua. Juu yake kulikuwa na ule mfuko wa rambo wenye maua aliyoyaleta mwenzake na yule aliyekuja naye mwanzoni. Hapo nikawa kama nimeingiwa na fahamu iliyotoweka. Nilitoka nje haraka sana, huku nikiangaza kila sehemu kama kuna mtu aliyekuwa jirani akiona iliyokuwa kitokea. Leo umechelewa kufunga jirani. Sauti ilisikika. Alikuwa ni yule mama jirani amesimama nje ya nyumba yake akiniangalia huku akitabasamu. Nina haraka. Nilimjibu hivyo bila kuongeza chochote kile. Lakini nahisi aligundua kuna jambo.
Kwani hata sauti yangu ilitoka kwa hofu, halafu nikawa kama simwendekezi. Haya, msalimie huko, alisema kisha kaingia ndani. Kitendo hicho nacho kikanipa wasiwasi. Msalimie huko nani? Mbona sikumwambia kama nimekuja na mdogo wangu? Au ni salamu ya kibinadamu tu? Lakini kama ni ya kibinadamu, kwa nini asiseme wasalimie? Akasema kwa mtu mmoja. Mbona sikuwahi kumsikia hata siku moja akinipa salamu hiyo? Hayo ndiyo niliyawaza akilini mwangu. Nakumbuka sikumjibu sawa nitamsalimia wala zimefika. Kwani kwanza mtu mwenyewe alisema huku akiingia ndani. Pili, sikuwa katika hali ya kuendelea kuongea naye. Nilifunga geti haraka sana na kutoka mbio mpaka kituoni. Nikiwa ndani ya daladala kila wakati ile sauti ilinijia. Kila kinachokutokea na kukiona unatakiwa usimwambie mtu. Inaweza kukusaidia kuokoa maisha yako. Hii sauti sasa ikawa kero kwangu. Kwa nini inacheza masikioni mwangu? Niliwaza peke yangu huku nikimwogopa kila mtu ndani ya daladala. Mama mmoja alikaa kiti cha ng'ambo yangu aliponikata jicho. Pengine lilikuwa ni la kawaida sana, lakini nilijikuta nikisimama na kusogea mbele karibu na mlango wa kuteremkia. Nilifika nyumbani na kujitupa kitandani huku mdogo wangu akiniangalia kwa kunishangaa. Kaka, vipi unaumwa nini? Aliniuliza haraka sana. Kila kinachokutokea na kukiona unatakiwa usimwambie mtu. Inaweza kukusaidia kuokoa maisha yako. Ile sauti ilifanya ghasia tena ndani ya kichwa changu wakati nikiwa najiandaa kumjibu mdogo wangu. Nilitingisha kichwa kwa ishara ya kukataa kuumwa. Mbona umejitupa hivyo? Umechoka sana? Pole, mdogo wangu aliniambia. Nikakubali pole yake kwa kutingisha kichwa kukibetua juu chini. Nilitamani sana kumsimulia kila kitu mdogo wangu kuhusu mambo yaliyonitokea siku hiyo. Japokuwa alikuwa anajua kuna mambo ya ajabu yaliyonitokea kwa kusimulia nilipofika nyumbani Tanga. Lakini kila nilipofikiria jinsi ya kuanza ile sauti ya kunionya ilisikika akilini mwangu. Usiku wa saa 6 hivi, nikiwa bado nimelala, nilishtuka ghafla, lakini bila kujua ni kitu gani kilinishtua. Nilitupa macho moja kwa moja mlangoni na kukutana na maajabu mengine. Jeneza nililolichonga kazini kwangu, ambalo lilitakiwa kuchukuliwa kesho yake, lilikuwa mlangoni likiwa halina mfuniko. Nilishtuka sana msikilizaji, na kukurupuka kutoka kitandani hadi kwenye kona ya chumba. Lakini kabla sijapiga kelele, sanduku lilitoweka machoni mwangu. Nilitupa macho kumwangalia mdogo wangu pale kitandani kama naye ameshtukia tukio lile. Ghafla nikaona sanduku kitandani likiwa limelala pale pale sehemu nilipokuwa nimelala mimi. Hilo nalo liliniogopesha sana. He! He! Nilipiga kelele bila kutarajia. Zilikuwa kelele za kuomba msaada kutoka kwa majirani. Pia kwa mdogo wangu ambaye naye licha ya kelele zangu hakuonesha hata dalili ya kugeuka pale kitandani. Ghafla niliacha kupiga kelele na kulikodolea macho jeneza. Safari hii lilikuwa na mfuniko wake juu. Pembeni yake kulikuwa na kitu kama kamba nyeusi imelizunguka. Halafu pale pale nikaendelea kusikia ile sauti ikinionya vile vile kwamba ili kuokoa maisha yangu sikuwa natakiwa kusema kwa mtu yeyote yule kuhusu yale mambo yalikuwa yakinitokea. Nilipata wazo la kumfuata mdogo wangu pale pale kitandani ili nimwamshe na kumjulisha mambo yalivyo. Pia alione mwenyewe lile jeneza. Lakini je, ningemfikiaje wakati jeneza lilikuwa bado lipo kitandani? Akili za haraka haraka ziliniambia nitoke nje na kwenda kumgongea jirani yangu ili aje aokoe jahazi. Nikiwa nimesimama mlangoni sijaufungua, ile sauti safari hii si kwamba ilinijia kwa kuhisi, Bali ilisikika waziwazi mle chumbani. Basi nikasita kutoka. Nilibaki nimesimama nikiliangalia jeneza. Kwa jinsi nilivyoona mimi ilikuwa kama tunaangaliana na mtu ana kwa ana. Ghafla niliona jeneza likitoka kitandani kwa kuseleleka mpaka pembeni ya kitanda. Upande uliotangulia ukateremka chini. Lakini pale chini likawa linapotea taratibu na nusunusu mpaka likapotea lote. Lakini licha ya jeneza kupotea nilishindwa kurudi kitandani kulala. Kwanza niliogopa mahali palipotokea jeneza kulala mimi, ingawa jeneza lenyewe ni lile ambalo nililichonga mimi mwenyewe. Pili, ile sehemu iliyolaliwa jeneza ilikuwa na alama ya jeneza na pia ilinyooka kama shuka lilipigwa pasi. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa kisa hiki. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar. Msikilizaji, na kama na wewe una kisa ambacho unatamani wengine wakisikie, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zetu. Anza na alama kujumlisha 255 757 43 23 48. Kisha tutakuita nawe ili tuweze kufanya interview. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.